Amazing, unasema wow. Unajua raha ya pepo, fanya ibada, jikite kwenye ibada, utakuja kufurahi. Unakutana watu, huyo hururaini unaambiwa nywele inaanguka singa, pua inakuchoma. Yaani vile una imagination yako ndo anakuwa. Sasa Kajala unaweza kwa imagination unaotaka kawa. Kajala ni binadamu kama sisi. Kule unakutana na mahururaini. Acha ni afute ile kauli.
Sawa, kwenye Samia Cup Saad pia wapo.
Saad wapo na mimi ni msemaji. Kaza kifua, kaza kifua.
Sio Omari tena.
Ah, huyu Mwarabu huyu anajipa kila sehemu. Mimi ndo msemaji rasmi. Yeye ana usemaji gani? Huyu anakaa anavuta kwa Mwarabu hapa. So Mwarabu wenzie, mimi ndo msemaji rasmi na nimelipwa hela. Sasa muulize kalipwa hela? Mpunga huu hapa, msemaji. Sasa kalipwa, atuonyeshe hela ulilipwa. Wewe unajitutumua. Wewe Mwarabu atulamsha hela utoe wapi? Huyu ndugu na kina Ali Saidi wale matajiri wa Morogoro, lakini wamemtenga kwa ujuaji wake, umalaya. Kwa hiyo mimi tunacheza tarehe 27, unajua? Tarehe 27 tunacheza na Kings. Kings ni timu yangu, lakini tutampiga vibaya. Kings tutampiga vibaya nje ndani. Kipindi cha kwanza tunakupiga, kipindi cha pili tunakupiga. Hiyo unapigwa, unaambiwa pigwa nje ndani. Saadi hatutaki mchezo. Kwanza tumesajili kocha tuliokuwa naye ni professional. Katoka Saudia. Unajua Saudia makocha wake walivyo. Shifta kakaa miezi 6 Dubai, mlimuona, hamjamuona Dubai? Alikuwa ameenda kwa Waarabu. Kaja na Mwarabu mmoja Saudia. Hatari. Ukitoka hapo wachezaji tuliokuwa nao mamangu. Tuna wachezaji hatari. Na kila mchezaji mmoja ana bodyguard mmoja kama huyu hapa. Tingisha kifua. Kitingisha kifua, nyonyo ilitingisha. Tingisha. Yes. Kila mchezaji mmoja ana bouncer mmoja. Kila mchezaji mmoja ana bouncer mmoja. Uliambiwa soma ukaamua kununua vitu vizito. Hiyo ndo kazi yako. Sawa? Kila mtu anakuwa mrefu kamba yake.
Lakini hata Kings pia wapo mafundi.
Mafundi hakuna Kings. Wanaimba muziki, wale mabingwa wa muziki. Kwenye tayari huku magoti yashaja maji. Mpira mimi nimecheza mpira. Tukishashinda mechi ya tarehe 27, tukishashinda goli 4, nitaomba kipindi kimoja niingie. Na mnaone ninavyo dribble mpira ukija papo na dribble na chini naanza moja. Nachukua mbele na maliza. Mimi nimecheza na Godfrey Kikumbi namba 9 Mtibwa Sugar. Shule ndio ikafanya niache mpira. Kama Godfrey Kikumbi namba 9 nilivyokuwa na nyuti. Unakumbuka Kikumbi alivyokuwa na nyuti anafinya? Wewe uko hujaja mjini bado. Kuna mtu anaitwa Mtibwa Sugar anaitwa Godfrey Kikumbi, aliziumiza Yanga, Simba, Reli ya Morogoro. Aliziumiza sana. Mimi ndo nilimweka benchi yule. Godfrey Kikumbi nilivyosajiliwa Mtibwa mwaka 98 hiyo nasajiliwa Mtibwa, mtoto mdogo wa moto.
Unamuona Kikumbi sasa hivi ni kama Pacome au Chama?
Yani kipindi chake ni kama Chama. Chama unaona jana alivyokuwa anafinya matobo yale. Jana uliangalia game ya jana? Anavyofinya matobo yale. Unasema Chama bado mdogo. Unaweza kufikiri hajawahi kuumwa UTI lakini ana UTI 9 kachapigwa nazo Bongo. Jamani, tuko Saadi Fabrics Textile. Hawa ni wauzaji na wasambazaji wa vitambara. Kipindi hiki mrudi majumbani mwenu na zawadi. Mimi leo nitarudi na zawadi kutoka hapa Saadi, nampelekea mke wangu vitambaa 9. Vipo kwenye leo, kalete 10, kalete 10 na ninavyo nyumbani kwangu na kwenda kumkabidhi mke wangu. Ndio raha ya kuoa. Na raha ya mume bora, unarudi na zawadi. Wewe mpenzi wako anakuletea zawadi. Pazito, achana naye, huyo anakuchezea. Achana naye, nisikufiche. Mwanaume wa kweli atapambana kuletea zawadi.
Chama lako la moyoni jana limepata matokeo Mmerudi kwenye nchi yenu ya haki.
mazuri sana. Na ile tukwambie sio penalti ambayo ya kwanza kubabaishana kufikiriana. Ndugu zetu mmeona kule. Ruangu. Hujasikia huko penalti yao ya pangu pakavu. Watu wachambuzi wanasema sio penalti ile. Refa alipata mhemko, lakini jana angalia clear penalty baada ya goli la kwanza, goli la pili clear penalty. Alafu tazama yule mtoto na bleach zake penalty alivyoipiga yule mtoto kama mimi miaka 10 iliyopita. Kwanza mwana hajarudi mbali, distance na mpira hajarudi mbali. Alafu kapiga anapotagia njiwa kule pembeni. Mzee, ulikuwa wapi? Ukusoma mpira ukucheza, una changamoto gani? Njoo hapa. Simama hivi.
Tarehe moja mnakutana nao.
Tunawapiga tena, wameenda Zanzibar. Simba uchawi wao uko Zanzibar.
Guantanamo Bay.
Tunapeleka timu vizuri. Na nishawaambia, nimempigia Mangungu. Kama unataka kugombana na mimi usipeleke timu. Wewe unakaa upande wa wanachama, sisi hapa mashabiki. Timu iende.
Pale Guantanamo Bay.
Nasemaje?
Machinjioni.
Nakwambiaje? Simba uganga wake upo Zanzibar na tumeruhusiwa kuroga. Umemsikia Mangungu? Au hujamsikia Mangungu alivyosema? Katuruhusu kuroga tunavyotaka. Na waganga hao? Mmoja yupo kule, mmoja yupo hapa.
Wananchi pia nyumbani.
Hapana, wananchi hapana, wananchi wanajua wanamtegemea.
Alafu gari pia limewaka. Depo,
Hakuna. Hakuna. Pacome tayari ana changamoto. Jana muona alivyochechemea mpira ulivyoisha. Au hujaangalia unavyoingia kwenye gari? Tayari watu washafusha vitu huku chini tunarushia.
Wanajaa maji. Mzize ategemea ataingia lini uwanjani. Si unajua ipo benchi mara upasuaji nini, nisikufiche. Huu ni mpango kazi mzee wangu. Wale wazee wako waite, waambie Simba inatakiwa ishinde tarehe 1 Zanzibar.
Sawa.
Kwa njia yoyote.
Inawezekana mzee Yanga.
Hapana, mzee Simba hawezi kuwa Yanga.
Kumbe.
Mzee Simba damu huyu.
Mzee Simba
Ni Simba damu.
Mimi nitasema ukweli, mimi Simba.
Unaona? Nilikwambia, kwani anapenda kuwa mzukule. Maana sasa hivi kuna umri ukionekana upo Yanga wanakuchukua mzukule ili timu ishinde. Tunakwenda kumpiga Juma tarehe 1. Tunakwenda kumpiga vizuri. Na mechi hii hapa niwaambieni, Simba itashinda mambo mengi. Goli lake hili.
Safari ya uhaidi.
Ndio nakuja huko. Simba inashinda goli. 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 Nawaambia, umeona saizi baada ya kupambana kuzungumzia mechi wanagombana wao kwa wao. Ile ni laana inaweza kuwatafuna wao kwa wao. Yaani wenyewe wananga. Aha. Huna unavyorushana maneno. Huku mzungu, huku msemaji. Mzungu anaipenda nafasi, msemaji anataka kujichumua kwa mimi I'm doing better than you. Ona, hujaona wewe upo wapi? Au uko Mburahati?
Mzungu gani?
Ah, basi kama hujamjua mzungu nitafute kwa muda wako nitakuonyesha mzungu gani. Kwa hiyo hii ni ishara.
Ana hoja?
Ana hoja, ana hoja, ana hoja.
Sasa alisema wanakosea kusajili.
Hapana, ana hoja. Ngoja nikwambie, unajua anatakiwa atofautishe, kuna vyeo vya watu. Unajua sio kila mtu ndani ya klabu anasajili. Kuna wengine kazi yao kutoa ushauri na kumaliza, hilo la kwanza. Alafu kuna wengine wanapokea maelekezo kutoka juu. Ukiwa msemaji wa timu sikio unatoa, umelala umeamka unasema asubuhi tufanye hivi, no. Unapata maelekezo kutoka kwenye management. Tutakwenda na hili, ndio unakwenda kuongelea nalo. Huwezi kumwataki yule. Yule anachukua maelekezo, wafate wale decision maker, mtu kama CEO. Nenda kaongee naye ana kwa ana. Sasa unaongea, unataka kumwataki mtu wa taarifa. Mtu wa taarifa ni kama mtu wa Mburahati tu. Yeye anapewa bwana, tunakwenda na ajenda hizi. Mechi Zanzibar, usajili wetu unatosha, tuna timu nzuri, mashabiki watufate. Full stop. Sasa yeye anataka wataheshimu mashabiki. Mashabiki wa mpira, mpira ni kama kilevi. Kokote tutakwenda. Haina haja kusema si wao mashabiki unawasumbua, ndio mara mpira, raha ya mpira usumbuke. Mtu anatoka hapa anakwenda Barcelona kwenda kuangalia game. Mimi nilitoka hapa nilienda Cote d'Ivoire kuangalia World Cup. Yaani raha ya mpira ufate mbali ndio raha mtamu.
Wanasema sio Yanga Afrika, wewe maoni yako ni nini? Yule ni Simba au Yanga?
Ah, yule sio Yanga yule. Yule Simba damu. Mimi sinaona message zake kwa try again. Baba nirudi, a a, naomba nirudi, a a. Try ajibu. Naona message zake, naomba nirudi.
Jana kajibu, lakini tena akasema ajibu vijana ambao hawajabalehe. Yeye anabishana na mabosi.
Mabosi Bosi gani anaweza akakubali kuongea naye yule?
Akazungumza na Crown jana.
Sasa hivi kuna bosi gani anaweza kukubali kuongea naye sasa hivi? Mimi mabosi wote najua. Nitajie bosi gani anaweza kaongea naye sasa hivi akamsikiliza. Nani? Nani? Shika adabu yako wewe. Tena kuwa na heshima.
Au cancel.
Wewe shika adabu yako. Kuwa na heshima. Heshimuni watu.
Kwamba hawezi kuongea.
Hata siku moja, hata siku moja, hata siku moja kwa sasa. Kwa aliyofanya. Chukua 10,000 kanunue iftari. Nimemaliza.
Hala.